Umeshafungua? Soma kuanzia mstari ule wa 3, mlango wa 7 mstari wa 3.
Akunopam awatam
Wafalme wa Pili mlango wa 7 na mstari wa 3. Biblia inasema, basi walikuwapo watu wanne wenye ukoma
Walikuwepo watu wanne wenye ukoma pale penye lango la mji.
penye lango la mji, wakasemezana,
Wale watu wanne wakasemezana,
mbona tunakaa hapa hata tufe?
mbona tunakaa hapa hata tufe?
Tukisema tutaingia mjini,
Tukisema tuende mjini, kule hali ni mbaya, kuna njaa, na tukiendelea hivyo tutakufa humo,
mjini mna njaa, nasi tutakufa humo. Nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile.
na tukikaa hapa vile lazima tufe.
Haya, twende tukaliendea jeshi la Washami.
Haya, tuende tukaliendee jeshi la Washami.
Wakituhifadhi hai
Wakiamua kutuhifadhi hai tutaishi,
wakituua tutakufa tu.
wakiamua kutuua tutakufa tu.
Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko
Wakaondoka kabla ya mapambazuko
ili waende mpaka kituo cha Washami.
ili aende mpaka kituo cha Washami.
Na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami,
Walipofika mwanzo wa ile kimo cha Washami, kumbe hapana mtu, kwa maana Bwana
kumbe hapana mtu, kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi, kama kishindo cha jeshi kubwa.
ndio kama kishindo cha jeshi kubwa.
Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Wahiti na wafalme wa Misri waje apigane nasi.
Ndio tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Hiti na wafalme wa Misri waje wapigane nasi.
Kwa hiyo wakaondoka wakakimbia kungali giza bado, wangali giza bado, wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kimo chao
Kwa hiyo wakaondoka, wakakimbia angali giza bado, wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kimo chao kama vilivyokuwa,
vile vile kama vilivyokuwa, wakakimbia wapate kujiponya nafsi zao.
wakakimbia wapate kuiponya nafsi zao.
Basi wale wenye ukoma, amen.
Inatosha rafiki yangu, naipenda hii message.
Oh yes,
Sema amen.
amen.
Hebu funika macho, fanya sema naipenda hii ujumbe.
Naipenda hii ujumbe.
Naomba unisikilize kwa makini.
ani yeri qasangari injilmu
Kuna picha kubwa tunaipata hapa,
e chawso uru satawa diriye
na ninaona namna ambavyo Mungu anaenda kuwakimbiza maadui walioko nyuma yako.
e nara dosi mungu muksu atsahu serongir gusarai
Hii ni kipindi ambacho taifa la Israeli linapitia wakati mgumu sana.
afi qomar wa Israeli toba fi qomar gaudi diri
Taifa linapitia changamoto ya njaa.
e qomasi khorosi garga sera qori
Taifa linapitia changamoto na kilio kilikuwa ni nyingi kwa sababu ya hali ngumu iliyokuwepo.
e chama kauros ma atur gaudi mayami diriya
Lakini ashukuriwe Mungu kwamba pamoja na njaa iliyokuwepo,
dengwane tuqar ko dawa
pamoja na wakati ngumu iliyokuwepo, alikuwepo Mungu mwenye majibu yote.
ne fi qomar gaudi dardawa mungin dero muhayata ka tawsir
Walikuwepo watumishi waliopakwa mafuta,
e yaga yuser ta sigar diide
walikuwepo watumishi ambao wanasimama kwa sababu ya Bwana,
e saga yuser sida da fide
walikuwepo na watumishi ambao wanapeleka habari njema kama leo tulivyo hapa.
e saga yuser idu hagu wa
Piga kelele, sema amina.
Amina.
Hebu mshike mwenzako kwenye sikio,
E hiyok iya o e baok
mwambie unaweza ukawa kwenye wakati mgumu.
to fi qomar gaudi diri sir karo
Mwambie kwa sauti, unaweza ukawepo kwenye wakati mgumu, unaweza ukawepo kwenye hali ngumu, lakini usiogope.
sir karaba fi qomar gaudi diri e sir kara dir gaudi diri mata imitar
Mwambie usiogope, yuko Yesu atakaye kutoa huko, yuko mwanaume atakaye kutoa huko.
imitar Yesu tu'di tinge awatu tu'di
Wanadamu wanaweza wasikusaidie,
wa se wala te kale Isa awatu wala te kale hare ragwa tera kale
mume wako anaweza asikusaidie, mke wako anaweza asikusaidie, mchungaji wako anaweza asikusaidie, lakini ashukuriwe yeye aliyeziumba mbingu na nchi.
mchungaji ko ikhir puji kuna dor
Anaweza kukusaidia, anaweza kufanya. Piga kelele, sema amina.
Amen.
Wakati na wasoma watu wanne
E afi qomar mukti amwa so musa e mukta mukti tirta kom e afi qomar wa yahudi ro
walikuwa ni wakoma. Kwa desturi ya Kiyahudi, mtu anayekuwa na ugonjwa wa ukoma au anayetokwa na damu haruhusiwi kuchangamana na watu wengine.
e tirta mitga kom e tere watimi kiara kasi kane mukata
Hii ilikuwa ni aina ya msiba mwingine,
e garanta mar hadar taw manele
na hawa watu wanne nao walihitaji kuonekana kama wanadamu,
e mukite ma qotormu
walihitaji kupata haki zao stahili kama watu.
e kera lo maini ko Wataya.
Lakini wametengwa kwa sababu ya ugonjwa wao, wamesogezwa mbali, hawana nafasi katikati ya watu wazima.
Kina parata tiqtirin. Kina surku marsao. E pankana kaba mukhoe.
Kwa hiyo ikalazimika wakae nje ya lango, wakakaa nje ya lango ya mji, yaani kwenye mji
E tana hot e tana hot e adilangor ala baqi
wao wakakaa nje, wakaishi nje, maana hawatakiwi ndani.
baqi inanta tse'a. Tana hot e awale. Asgurudo kiya saika.
Watumishi wa Mungu, moja ya faraja kwa mtu yote mgonjwa ni kukipata watu.
E gurku asal heti qago masemugun kon.
Yaani akiwepo mgonjwa, wataalamu wanasema hivi, mojawapo ya dawa ya mgonjwa
Tiqtus mo birde. E muksagaloini kare. Dawr wagar tiqtus mo.
apate watu wa kumfariji kwa maneno mazuri,
Mhe masegun sayo gurku amezar aita.
wapate watu.